Yaani hapo nilivyokaa leo mimi nikinyanyuka kwenda kupika daku silali. Jana sijala daku. Nitaka nisifunge leo.
Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan,
Ila nimekuamsha.
Mimi nisisikie hata shemeji yako.
Haki ya Mungu nimekuamsha hadi basi.
Pia tulala usingizi mzito.
Kwani wifi unataka kuniambia hadi kaka hajala daku?
Sijala tena nilitaka nisifunge. Yeye kunipa mawaidha yake akasema ngoja tu nifunge.
Basi leo mawifi zangu nitahakikisha hamtolala mpaka mnakula daku.
Hapo umeongea.
Sasa sikilizeni, wapeni stori za kijijini. Alafu kule kijijini kwetu tunalima mahindi, mpunga, miwa kama vile nilivyowaletea, kuna ndizi. Sasa mnisamee tu, ndizi bado hazijakomaa, ndio maana nimeshindwa kuzibeba. Mawifi zangu jamani.
Ila miwa mitamu kaka yako amesifia kweli. Maana aliuficha mua wake ndani mwe mwingie miwa anatafuta jamani. Miwa mitamu sana.
Kumbe basi sawa, kingine sasa kijijini kwetu. Yaani kijijini kwetu kuna wachawi. Mbona unashtuka hivyo?
Uchawi tena
Yaani huko kijijini kwetu kunavuma uchawi hatari. Tena kuna siku nilikuwa njia panda. Nikakutana na wachawi hao wawili. Wameshika viungu vyao na vinyungo vyao vidogo vidogo vile. Wanajifanya kutaka kunizuru. Kwani niliwachelewesha? Nikafanya tu.
unamaanisha nini?
Nimewaua. Yaani tena mbona hiyo kawaida sana. Kuna hao walikuja saba, yaani walinifanyia mimi waje kuniteketeza. Nao nikafanya wote chini. Yaani ninavyoambia kijijini, yaani mimi ndo Swaumu. Kisikia Swaumu ndo mimi. Kaka mwenyewe ananijua.
Ikawaje?
Yaani ndio hivyo, yaani mimi ndo sasa hivi, yaani nimeondoka kuna wengi watakuwa wananikumbuka. Hapo kwenye wengine nimefika tu wakaja kunibipu huko huko. Yaani bado kidogo tu ningeauli ambayo niliogopa tu kwa sababu humu ndani kaka mkubwa naye si unajua tena mambo yake.
Wewe kaka mkubwa unaojua wewe kaka yako huyu mdogo au Musa au nani anakujua wewe?
Ni wote wananijua. Wanajua kama Swaumu.
Kaandae daku maana muda nao umeenda.
Msiogope jamani. Kama nikimbia.
Hamna muda huu wa kuandaa daku kule tukapika hivi.
Hamna, basi sasa hivi nimeacha tu sasa mambo hayo.
Eti. Basi tukaandae daku.
Haya nitakuja.
Ya Ramadan, Ya Ramadan, ni mwezi mtukufu, tumkumbukeni Mungu.
Futari. Mambo mazuri haya. Haujui vyangu. Kwa kufunga ndio hapa tu. Ukimaliza kufunga kwa mambo ya kufunga.
Umefika muda wa kula tu una kelele.
Hamna. Sasa mimi si fly tu kidogo tu. Mimi nikifly kidogo na
Somo uko wapi?
Mtu brother, mtu hajafunga. Mnamuuliza tena mahali hapa. Sasa bora tu akae hata na makoko yale yale yale.
Naomba muite aje kufutari.
Wewe Swaumu wewe. Wewe Swaumu. Wewe. Ah bwana wewe. Ah. Wewe muda wote huko kote huko nafanya nini? Tayari, unaona? Mambo ya mimi maana nasema mimi. Mbona sofunga ni kwa ndani yani hana akili kabisa.
Musa. Huu ni muda wa kufutari. Mbona unapenda kupiga kelele? Hebu tulia ule.
Sasa nimwambie uji wangu wote.
Bahati mbaya. Uji supu kwenye chupa.
Mimi ndo nimeupenda sasa.
Hebu mmiminie mwingine. Hebu endeleeni kula.
Yaani kama Musa unavyoongea hivyo utafikiri.
Basi endelea kula.
Chini nitakupiga kiki.
Basi.
Hey. Maana muda wote yani wewe unakaa tu.
Yaani kuna muda bora watu tu, yaani tukifuturu wachache inatosha. Vitu vya kufuturu sio mpaka mwe wengi. Yaani mngekuwa wengi inakuwa inaleta boa. Sasa mama naenda. Mimi nakaa muda wote. Mtu mwenyewe umekuja na miwa. Sasa miwa ile tunatusaidia nini? Ah, please mitamu tu. Kama yaani tumekula hivyo hivyo kidogo kidogo. Mimi nilifunga mke wangu. Sio kama nilikula nilionja. Funga muda ule.
Musa. Hebu futari basi. Pesa nini?
Ah, nimekula.
Basi wamekuelewa futuru hapo.
Yaani unajua na mwingine kwenye mambo ya kufuturu haya. Sio wachache tunanoga, sio mpaka tuwe wengi. Sio wengi mtu avishi. Kwa wengi. Mimi kaja na miwa. Miwa ile inatusaidia nini? Miwa. Ila miwa mitamu ile. Jamani.
Oh. Naomba mnisikilize. Haya mambo yanaendelea hapa, siku nyingine myafanye mkiwa peke yenu. Hivi mnanielewa? Musa, huu ni wakati wa kufutari. Sawa? Kwa hiyo mimi sijapenda hichi kitu. Kwani mimi nilikuwa nimeshindwa kufuturu na mke wangu ndani? Eh? Kwa hiyo tunafuturu hapa kifamilia. Tafadhali naomba tuheshimiane. Tunaelewana? Sasa nione ya mambo yanaendelea tena.
Umeshakuelewa wewe futuru.
Tufunge twache kulaga, tufungeni.
Leo dada, osha tu hivyo vyombo. Leo nitasuuza tu.
Masomo ni kwa
Kwa saa hizi. Dakika ya kuamka si unajua.
kwa hiyo ina maana atakuwa bado amelala. Mvivu yule huko kijijini sijui alikuwaje. Maneno mengi. Vipi? Unajisikia vibaya au
Dada, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
kitu gani tena hicho? Ah, nakusikiliza, niambie.
Naona kama tunalia mizigo kwa sasa hivi. Naona nilisikia vibaya sana na kipindi ambacho mume wangu hana kazi. Naona tumekuwa mizigo sana kwenu.
Mdogo wangu. Ina maana hiko ndo kilichokuwa kinakunyima raha kweli wewe? Eh? Hayo mambo yapo kwenye majumba. Mimi mwenyewe nikikwambia historia yangu na shemeji yako tulipotoka, hatuimalizi leo hapa. Kwa hiyo wewe kuwa tu na furaha, mbona mambo yapo, hata usijali, tuko pamoja. Sawa, yasikukoseshe amani,
Sawa. Ila mimi namuombea sana mume wangu. Mwenyezi Mungu amjalie hata kupata kazi nyingine ukiachana na ile ambayo kwa sasa hana.
atapata kwa uwezo wa Mungu. Sawa, wewe chochote unachojisikia ukiwa una hamu ya kitu, usihofu hata kuniambia, tuko pamoja. Sawa,
Sawa.
uiondoe kabisa hiyo hali ya unyonge.
Sasa mke wangu mimi natoka. Toka tanunua mahitaji hapa nyumbani. Najua mke wangu haitoshi hiyo hela.
Hamna, inatosha. Mbona pesa nyingi sana mume wangu, inatosha.
Wewe umesema mimi nipinge mimi nani? Ila mimi msinihesabie, nitachelewa kurudi.
Sawa
Sawa, ila usisahau kumwagiza Musa.
sawa, nitamwagizia.
Maana unamjua yule? Ah, kweli.
Haya, kazi njema.
Wifi yangu, hebu niambie siku ya ndoa yako na kaka yangu ilikuwaje? Hebu niambie kwanza. Na nilitamani kuwepo.
Kivipi yani?
Yaani niambie tulivyokuwa nilikuwaje, yani mashamshamu, yani watu walikuwa wengi, yani hivyo nataka kujua.
Ilikuwa vizuri. Unajua ndio nini nimeolewa kijijini. Ilipendeza.
Kwanza leta fujo huko kwenye kijiji cha watu. Sasa sisi tunaongea milala.
Mume wangu.
Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan. Huu ni mwezi mtukufu, tumkumbukeni Mungu. Huu ni mwezi mtukufu, wote tumuombe Mungu. Tukumbukeni ibada, kina mama kina baba.